بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1445, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tutaanza باذن الله تعالى leo adabu at-tariq, mlango unaozungumzia adabu za njia. قال الشيخ حفظه الله تعالى: إن من نعم الله علينا العظيمة في هذه الشريعة الغراء والدين الحنيف المبارك أن جعل هذا الدين محققا لمصالح العباد حافظا لحقوقهم. Katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni neema ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya dini ya Uislamu ambayo ni dini ya kati na kati. Katika neema zake Allah katika hii dini yetu akajalia Allah subhanahu wa ta'ala hii dini ni yenye kuhakiki maslahi ya wanadamu, maslahi ya watu, tena yenye kuchunga haki za watu. Bimaana dini ya Uislamu ni dini ambayo ukiitizama ndani yake imehakiki kila maslah anayohitajia mwanadamu, na ndani yake kadhalika kuna kuhifadhi haki za wenye haki, haki zao zikahifadhika. Falmuslimu fi kanafi hadha ad-din, ay fi dhilli hadha ad-din, Muislamu chini ya kivuli cha hii dini, yas'adu bihayatihi, upata saada katika maisha yake na furaha na utulivu. Wayahnau bi'aishihi idha haqqaqa huwa وحقق إخوانه المسلمون تعاليم الإسلام وتوجيهاته المباركة. Na Muislamu furahia maisha yake akaishi vizuri ikiwa yeye atahakiki, kadhalika wakahakiki ndugu zake mafunzo ya Uislamu na maelekezo yaliyobarikiwa katika hii dini. Bimaana ikiwa kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kuchunga mipaka ya Allah aliyomwekea katika hii sheria, katika hii dini, basi kila mmoja ataishi vizuri kabisa, ataishi maisha mazuri sana. Fadinuna dinu hifdhi alhuquqi wa muraati almasalih. Dini yetu ya Uislamu ni dini ya kuhifadhi haki za watu na kuchunga maslahi ya watu. Mimma yuhaqqiqu lilibadi fi dhilli tawjihatihi arrahata was-saada. Kwa katika kivuli cha miongozo iliyoko katika hii dini, basi waja waweza kuhakiki raha na kufaulu na utulivu katika maisha yao ya dunia.
kabla ya maisha ya akhira. وهذه وقفة مع حق عظيم وأدب كريم هو من جمال هذا الدين وحسن هداياته، ألا وهو حق الطريق وآدابه. Na hapa hiki kisito tuzungumzia haki adhimu na adabu tukufu, na hii adabu tutakayozungumzia hapa ni katika uzuri wa hii dini yetu na uzuri wa miongozo iliyoko katika dini yetu, na si jingine ni jambo la haki ya njia na adabu zake. Njia imewekewa haki yake na adabu zake, na ni wajibu kwa Muislamu ambaye atakuwa yuko njiani au amekaa njiani awe atazichunga adabu hizi tutakazozitaja. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والجلوس في الطرقات. Mtume صلى الله عليه وسلم awaambia masahaba, na waonyeni kutokamana na kukaa njiani. Ingawa makatazo haya hawakufahamu masahaba kuwa ni makatazo yanayogusa dhati ya kule kukaa katika mikao kama ile, bimaana wakajua kuna mambo pale ndani labda yafanyika yakawa ni sababu ya hivi kusema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masahaba walikuwa katika mikao yao wakizungumza mambo ya kheri, na hawakuzoea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awakatazi jambo ambalo na nini la kheri. Kwa wakaona katika haya makatazo bila shaka kuna siri ndani yake. Lau kama wangefahamu kuwa makatazo haya ni ya moja kwa moja, basi pale pale wasingejibu chochote, moja kwa moja wangetekeleza kama ilivyo ada ya masahaba. Qalu ya Rasulullah, ma lana buddun min majalisina natahaddathu fiha. Ya Rasulullah, hii mikao yetu hatuna budi hukaa pale sisi tukazungumza, na hapa kusudia tuzungumza maneno ambayo ni mubah, na wakati mwingine tukumbushana katika dini yetu, wakati mwingine tukutana pale ndio tupata maslaha ya kidunia. Mtu fulani ana kazi fulani, bwana nani anaweza kufanya fulani, chukua kazi na kufanya nifanyie nikulipe, wa hakadha. Kwa hiyo tunahitaji majalis kama haya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza sasa, kwa kuwa wataka kuelekezwa katika hili jambo. Kwa uharamu si ule uharamu wa ile dhati ya kukaa pale. Uharamu waja ikiwa mikao kama ile itakosa zile haki ambazo ni wajibu kutekelezwa katika mikao kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fa idha abaitum illa almajlisa, ikiwa mmekataa isipokuwa mwahitajia kukaa katika sehemu ile, kwa madai ya kuwa mwahitajia sehemu kama zile kukaa, fa'atu at-tariqa haqqahu, basi ile njia muipe haki yake. Ile njia mnaokaa pale kwa lugha ya leo yaitwa maskani, sehemu, lakini si kama hizi zetu hizi, eh? Watu wakaa maskani wakivuta bangi, wengine wakila marungi, wengine wakifanya upuzi, wacheka tu bila mpango, Haikuwa hivyo. Walikuwa wakikaa wakizungumza maneno ya maana. Leo tumesikia, leo hizi maskani wanazokaa watu, ukileta mazungumzo yanayofungamana na dini onekana sasa huyu ashakuja kuharibu hapa. Bali wengine wakusengenya, waja kwa mbali, jamaa kaeni tayari bwana, mahali myaja. Hawataki mazungumzo ya kheri yazungumzwe katika sehemu kama zile. Sasa ikiwa hujui hizi haki, afadhali ndugu yangu Muislamu usikae vikao kama hivyo, kwa sababu kule kukaa tu kwa watia watu uzito.
Waweza kumuona mtu amekaa pale akapita mwenzake amwangalie yeye mpaka aona haya yule mtu, sijui sijekaa kanzu yangu impasuka, ama labda ninachafuka sana, ama labda hivi, ihraj. Kwa hiyo kuna adabu na haki za sehemu kama zile. Kuna sehemu za maskani maskani mpaka kuna watu hawapiti pale kwa sababu aogopa nikipita pale wataingia kwenye dhambi, watansengenya lazima. Utapita hivi utasikia umeona yule, umeona azungumza. Mikao hii ya kwetu imekuwa na balaa sana. Mazungumzo yake mengi ni mazungumzo yasiokuwa na faida. Kubwa litakalozungumzwa pale ni siasa au kutazungumzwa mipira. Watu wataanza kushindana hapo kuhusu mipira, wewe utashangasha. Au utazungumzwa mambo ya mipira, kutazungumzwa viongozi pale na siasa, waanze kusengenya, waanze kuwatukana. Ndio mikao mingi ya sasa. Kuna wengine mpaka wanabunge, waliita bunge asubuhi sehemu za kuuza magazeti, utaona mkusanyika wengi, kisha washambua lile gazeti, utafikiri wako bunge kweli. Basi mimi naona barabara ile wangetengeneza, mimi naona tungefanya hivi na hivi. Wajua rais angenishauri mimi, wewe nenda kale kalmati wewe, na mitai na kawa chungu changanya na tamu, ukale upumzike. Wazungumza mambo hata ya kuhusu kichwa la miguu, hakuna faida yoyote wapata. Kwani hatujaona mikawayo? Bali wakati mwingine huweza kuzuka paka rabsha, watu wakashindana kweli kweli pale, haswa ikiwa imekaribia nyakati za nini, za kura. Do, watu hushindana sana. Kwa hiyo muipe njia haki yake. Qalu wama haqquhu, masahaba walikuwa wataka hii khairi, haki yake ni ipi ya Rasulullah? Qala ghaddu albasari, kufumba macho, wa kaffu aladha, na kuzuia kutoa udhi watu, waraddu salami, na mkisalimio muitikie salamu, wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari, muttafaqun alayhi, na muamrishane mema na mkatazane maovu. Je, haya ndio yanayofanyika katika mikao hii? Haya ya sasa ya asri yetu tu, watu wanaokaa, je, hivi ndio watu wanavyofanya? Kuamrishana mema, wakatazana maovu, na kufumba macho, na kutoa udhi watu, na kurudisha salamu. Yako haya? Kama yako ni kheri, kama hayako basi hakuna kheri katika mikao kama hiyo. قوله أعطوا الطريق حقه، هذه قاعدة متينة وأصل عظيم في هذا الباب. Hii ni qaida yenye nguvu sana, ni msingi adhimu katika mlango huu. لو حقق رعايته كل من سار في الطريق لصلحت أحوال المسلمين. لو kama watu watahakiki na kuchunga haya yaliyotajwa katika hadithi hii, kila anayekaa njiani au anayepita njiani akawa achunga haki hizi, basi hali za Waislamu zingekuwa njema, zingetengenea. Wala salimu min kathirin min al-akhtari wal madari, na wangesalimika kutokamana na hatari nyingi na madhara mengi sana. وكان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم في كل مرة يخرج فيها من بيته يقول، na ilikuwa ni katika mwenendo wake na sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wakati anapotoka nyumbani kwake alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhal au yujhal alayya. Ajilinda na Allah na vitu hivi. وكل ذلك تأكيد لهذا المقام وتحقيق لهذا المرام. Yote haya ni kwa ajili ya kutilia mkazo jambo hili na kuyahakiki malengo haya. Usiwe utakwenda mahali ukakaa ukawa ni sababu ya wewe kupoteza watu au ukapotezwa.
Au ukateleza au ukatelezesha wenzako, ukatelezeshwa wewe ama ukamtelezesha mwenzako katika uovu, au ukadhulumu au ukadhulumiwa, au ukafanya ujinga au ukafanyiwa wewe ujinga. Na haya yote unamuomba Allah ili akuchunge, kwa sababu kule unaenda kukutana na watu njiani. Na tukisema hivi hatumaanishi kuwa njia zina haki yake ni kwa wale wenye kukaa peke yake. Hata wewe unayepita njiani pia zile njia zina haki zake. Qalu wama haqqu at-tariqi, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam haki ya njia ni ipi? Qala ghaddu al-basar, kufumba macho, wa kaffu al-adha, na kujizuia na kuwaudhi watu usiwaudhi, waraddu salami, na kurudisha salamu, wal amru bil ma'ruf, na kuamrisha watu mema, wanahyu anil munkar, na kuwakataza kutokamana na munkar. Wazada fi hadithin akhar, katika hadithi nyingine akazidisha wa husnul kalami, na kuzungumza maneno mazuri. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan wa qulu linnasi husna, muambie watu maneno mazuri. Si watu wamekaa pale maskani, akipita mtu tu pale waanza we kichwa kama sijui nini, we kipi, aanza kumgoa mwenzake na maneno machafu na matusi kama hayo. Haifai, makosa, si sawa. Hajaipa njia haki yake. Wewe kadha, wewe kadha, maneno ambayo si mazuri, au akamwingilia mtu ardhi yake, makosa. Wazada fi thalithin wa irshadu sabili, akipatikana mtu amepotea njia awauliza, jamani, njia mvipi? Njia hii bwana, wenda wapi wewe? Nenda mahali fulani. Basi nenda hivi, ukikata kulia hapo, ama kwa kuwa ni mbali, wewe panda hii tuktuk, ngoja wewe mwenye tuktuk simama hapo, wakujua mahali fulani, ampeleke huko mahali fulani, yuenda huko, apelekwe huko mahali, mumuongoza njia. Usiwe kama wale ambao kuna baadhi ya sehemu ambazo Uislamu hauko sana, ukiuliza njia ndio ushatafuta waizi. Mojawapo kuitwa Nairobi. Usiende Nairobi ukasema ati mi njia ienda wapi? Akuangalia hivi ajua wale vibaka wenzake wale wako mahali fulani, akwambia piga hivi, tukipiga pale ushafika, kumbe kwa vibaka pale. Kisha piga simu, kuna jamaa anawaletea mteja huyo, ana simu nzuri inaonekana. Ukienda pale toa tugawe, wapokonywa kila kitu. Alhamdulillah, sisi tuko kwenye neema. Wallahi mimi sijui, lakini hata muhuni Mombasa, muhuni ankaa pale ukamuuliza njia, atakuonyesha njia sawa ni ipi. Mimi sijaona ati mtu amwambia njia iko wapi hapa Mombasa yetu hii. Alhamdulillah, shukuru ni neema. Wamuuliza njia wapi pale. Hadana Allah wa iyahum, Allah tuongoze sote, hata wale ambao utaona mteja, mtu teja, waweza muuliza njia, mahali mumpotea, njia ni hivi, nenda hivi, akuongoza njia. Aenda kule, njia iko wapi? Ambao pale kwenye kidaraja unashukaga chini hivi, ukikataga kulia hivi utakutaga jamaa mmoja amekaa hapo, ujue hapo. Wewe fikiria mtu akuelekeza njia kwambia kata upige hivi, ndio enda pigwa hivyo, uenda kukatwa, uenda kupigwa. Mtu elekezwa njia hivyo bwana, kisha ukipiga hivi unapiga na vile, ukipiga na hivi unakata na pale, ukikata pale unadunga hivi. Wewe wapangiwa njama hujui, eh? Wallahi wapangiwa njama hujui. Maskini wewe enda, kumbe enda kukatwa, enda kudungwa, uenda kupigwa, kisha uibiwe kila kitu. Kuna watu wana roho mbaya sana. Wako watu wa aina hii. Au kwengine wauliza njia, waambiwa mwanzo utoe nini? Toa pesa ni kuelekeze njia. Baba, hii ni haki yake yule mtu. Si kuwa ni haki yake aliyepotea umuongoze, umuelekeze sawa sawa. Njia ni hii. Kwa hivyo katika haki ni hiyo moja. Ama kuna wengine ametoka kupigwa makofi na askari kule, ameshikwa, unaona, akapigwa makofi mawili kule kwenye msako, kisha akaachiliwa, huyo akaenda.
Jamaa mwambia wako wale, nasikia kuna watu, kuna msako kule bongo, akamwambia salama kabisa, wewe tena nenda hivi hivi wapati. Kumbe ndio yompeleka pale mwenzake bwa makofa, fataka niwe peke yangu bwana. Wako watu wafanye hivyo. Yani ashindwa na mdudu chungu. Mdudu chungu alipoona jeshi la Suleiman laja, asema nini? Ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ingieni kwenye majumba yenu enyi chungu. Ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, ingieni kwenye majumba yenu isije Suleiman na jeshi lake wakawakanyaga kanyaga wakawaponda ponda hadi ya kuwa hawajui, usamnyi wadogo hawatowaona. Wewe nenda kule salama kabisa, tena salama kabisa. Wewe usiende hivi hivi, mimi nilipigwa makofi ni hivi, kumbe ndio yompoteza. Makosa. Mwelekeze mtu sawa sawa. Sasa kuna wabaya zaidi, amuelekeza kinyume na kule anakoelekea. Aha, wenda wapi? Mimi nenda Magongo. Amwambia panda matatu nenda hivi, amuelekeza mwembe tayari. Ateseke mtu wa watu, ampoteze bure. Wako watu aina hiyo, makosa. Wa irshadu sabili wa tashmitu al-atisi, na akichemua mwenye kuchemua akisema alhamdulillah umwambie yarhamukallah idha hamida. Sema wa tashmitu al-atisi idha hamida. Ama akichemua akinyamaza, na wewe nyamaza. Akisema ninasema kwa moyo, mwambie na mimi pia ninasema kwa moyo. Manake wewe wataka vipi mtu akuitikie wakati wewe husemi? Ukichemua sema alhamdulillah, watu wakusikie, ndio upate kuambiwa yarhamukallah. Lakini ukinyamaza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kikao chake, mtu akinyamaza hamwambii kitu mpaka aseme alhamdulillah asikike. Sasa mbona ninasema alhamdulillah sikujibiwa? Hatukusikia, nyanyua sauti. Wa fi rabi' wa tughithu almalhuf, umsaidie mwenye kuhitaji msaada, amezidiwa ataka msaada, mtu msaidie. Watahdu dhal, na muongoze wanaopotea. Wa fi khamis ihdu sabila wa a'inu almadhluma, waongozeni watu njia na muwasaidie waliodhulumiwa. Lengine ili wamwona mtu anshikwa na vibaka apigwa koo hivi kabari, nyi mmekaa mwangalia tu, ni maskani nzima mmekaa mwangalia. Hilo jambo haliwezekani, makosa, adhulumiwa yule mtu. Hili mimi mmeliona pia, mmeliona Nairobi. Samanini kama wewe Nairobi ndio kulivu, wapigwa kabari, usishikwa kabari hivi, jamaa wapita paso, leo amewaiwa kweli kweli huyo jamaa, na wamuona mwenzao waibiwa. Na ndio maana kule ule uwizi hauishi, sababu jamaa waangaliana, sifahamu. Wewe ukiingia kwenye gari, mwaingia kwenye ile manyanga ile, ukikaa hivi wakuta watu wanjaajaa, wewe wafikiria wankuja kupanda, wale mwanzo wajaa ili nyinyi muingie, kisha waizi. Sasa ukizubaa kidogo hivi ushatolewa simu. Na siku hizi wana mtindo mwingine mpya, anatafuna sijui dawa gani hiyo anaweka mdomoni hivyo, kisha yoja kusalimia, habari gani? Wewe ukiitikia habari gani, ukivuta pumzi tu yale madawa ushavuta, wapoteza fahamu, waibiwa kila kitu. Wewe unlala tu stage mpita, wewe una mbili mbili, wasikia kama unza mabaharini hivi na uko kwenye basi. Wallahi wafanya watu hivyo. Juzi mmeona makta ya habari waeleza kwa watu wajichunge sana, na au la wasema mtu akiwa kule avae mask akiwa yopanda matatu, bora avae mask, manake hujui yule anayekuja kuketi ubavuni mwako ankukusudia nini. Akusalimia tu huko kutoa, mwanzo utaona lile domo la nuka, jamaa pigi mswaki ni kumbe kuna dawa fulani amekusukumia nayo ili we ulale akuibie. Hili pia latokea. Na wale watu walioko pale wajua kama wewe waibiwa, usione atakusaidia, pia wakuangalia. Hii si adabu, si adabu. Na hili jambo halikuwepo hapa kwetu Mombasa, alhamdulillah, sijui kama liko, lakini mimi najua alipo. Hebu iba, Iba hapa Mombasa, kisha mtu aseme mwizi tena na kuomba ibe majengo kule kule kwetu majengo kule iba, kisha mtu aseme mwizi, utakijua cha mtema kuni wewe. Makosa wafanya makosa, lakini ndio inavyofanyika. Nitakueleza wafanya nini. Watu wakisikia mwizi, kuna mtu yuko karibu na tairi, yuaja na hajui nani mwizi, yaja na tairi nyuma, tairi lafuata nyuma tu. Kisha kuna wengine mawe, kuna wengine bakora, utatandikwa babangu, kisha utavikwa lile tairi huku aliangalia. Kisha mwingine ashaleta mafuta taa, hujui anatokea wapi, umiminiwe vizuri, kisha wakutia moto pale pale, wewe ukiangalia hivi wafa pale pale. Tushawaona watu wakifanywa hivyo, hatusemi sawa, si sawa, lakini ndio inavyofanyika. Kesho utaiba pale, kesho utaiba. Kuna muda nakumbuka tukiishi kule, ilikuwa alfajiri, kila msafiri anayeshuka maskini kutoka Nairobi ama wapi, ashuka stage pale Mombasa nini majengo, ataibiwa. Akishuka aibiwa. Si vijana mtaani tu, kwa nini? Na hata hawahusu wale watu. Kwa nini watu waibiwe hapa kwetu? Kwani sisi hakuna wanaume hapa? Haya bwana, alfajiri watu waswali jamaa kule, kisha watoka. Adhkaru tazimalizia njiani, kila mtu na fimbo yake ile. Nakumbuka nilikuwepo mimi pia katika moja katika hizo mission, wallahi alazim, tukawashika, tuliwapiga fimbo fimbo, kisha hao tukawapeleka seli pale Makupa, shika waizi. Mbona uliisha uwaizi? Uizi unkwisha wote. Hakuna, usimwache mtu adhulumiwa na wewe unkaa waangalia na waweza kusaidia pale, ila ikiwa yule mwizi ana silaha mbaya, ambeba bunduki na nini, hiyo ni juu ya uwezo wako. Lakini mtu tu aiba tu ana kijisu tu hivi kidogo hivi, shika bakora, kile kijisu paka kufikie wewe, na wewe bakora yako ndefu, waanza na goti mwanzo, ukipiga goti iwe ina machini, kisha shingo yafuata, shingo, ashikwa na stiff neck hapo hapo, kisha mshike taratibu, umguseguse, usiendelee zaidi hapo. Lakini wasiwachwe hawa, si katika adabu za njia kuwawacha hawa, si katika adabu za njia kabisa. Adabu za njia, ukimwona mtu adhulumiwa msaidie, usimwache adhulumiwe. Tena mmekaa maskani bwana, kaumu nzima bwana, watu karibu 10, shika mwizi mwizi, kamata, makofi mawili matatu, kisha mpelekeni ndani kule, utakwenda kujipanga huko mbele, atakula maharagwe huyo mabichi huko mpaka akitoka mfanya adabu. Wallahu almusta'an. Wa a'inu almadhlum, wasaidieni wanaodhulumiwa, msiwaache wadhulumiwe. Sikujiketia ketia maskani alafu mtu yadhulumiwa mamwache iwapita tu hivi. Vibaka waja kuiba mbele yenu, si hawana adabu hao, waja kuiba mbele ya wanaume. Haiwezekani. Mtu dhalim mbele ya wanaume karibu 10 hivi na mwamwacha, haina, umwache yule, mshike vizuri kabisa, kamata, peleka huko. Wa fi sadis wa a'inu ala alhamulati, musaidie katika mzigo. Na hili jambo limepotea leo. Nakumbuka sisi tukiwa wadogo, ukimwona babake mtu apita na mzigo ameubeba, wakimbia wenda kumpokea ule mzigo ili umpelekee nyumbani, mpaka mlangoni wamwekea pale, kisha wenda zako. Leo waweza kupata tulab ilma swa, amwona mtu mzima mbeba mzigo, kisha amwangalie hivi, amwangalie habari ana makosa, si katika adabu za njia. Ukimwona mtu mzima apita pale amebeba mzigo, nenda mwambie nitakusaidia. Kama hataki kusaidiwa atakwambia wacha tu, haina neno, mimi naweza kubeba. Na saa nyingine anaweza kuwa mbeba kitu ambayo hataki mtu mwingine abebe, labda ni fulusi. Wako pia wazee wengine wana tekniki hizo. Kuna nyanya mmoja mimi namjua zamani, Allah yaghfir lahu warhama, alikuwa akitaka kupeleka pesa zake benki, abeba gunia chafu chafu hivi. Sisi tulikuwa tukifikiria gunia chafu, abeba, ukimwona umuone huruma, kwa sababu kulikuwa na vibaka wengi, kumbe kabeba fulusi pale ndani. Abeba fulusi huyo akipeleka benki yeye. Sasa huyo mwambie mama, nataka kukubebea mzigo wako, we wachana na mzigo. Huyo mwache, wajua huyu mzigo wake ni private huyu, unconfidential.
Uko kwenye gunia, hataki mtu auguse, muache. Lakini mzigo amtoka sokoni, atoka supermarket, ana mzigo mzito hivi, nenda kamsaidie, usimwache, si adabu. Wa fi sabi', yani katika riwaya ya saba, dhikrullahi kathira, kumtaja Allah kwa wingi sana katika vikao hivyo. Na waambieni hivi, katika maskani watu wanazokaa haya mambo hamna. Kwa hivyo hakuna kheri katika kukaa katika vikao ambavyo mambo haya tuliyoyataja hamna. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, Al-Hafidh Ibn Hajar katika Al-Fath, Fath al-Bari, yasema ومجموع ما في هذه الأحاديث 14 أدبا. Adabu zote ukiziangalia katika hadithi hii ukizikusanya ni adabu ngapi? 14. Qala waqad nadhamtuha fi thalathati abyatin, na mimi mmeziandika katika beti tatu za mashairi. Hifadhi hizi beti ni nne, sio tatu, ni nne. Hizi beti zihifadhi, ukizihifadhi hizi beti utakuwa umezihifadhi haki zote za njiani. Wahia qala jama'tu adab man rama aljulus ala at-tariqi min qawli khairi al-khalqi insana. Na ni kweli ni beti tatu, kwa sababu hii ya kwanza hajataja haki, ni hizi beti tatu za chini ndio anazokusudia. Waqad nadhamtu fi thalathati abiyat, nakusudia hizi beti tatu za chini. Qala ifshi salama wa ahsin fil kalami wa shammit aatisan wa salaman rudda ihsana في الحمل عاون ومظلوما أعن وأغث لهفانه وأغث لهفانه اهد سبيلا واهد حيرانا بالعرف مر وانه عن نكر وكف أذى وغض طرفا وأكثر ذكر مولانا. Hizi zote ni hizi adabu ambazo tumezitaja katika hadithi hizi. Ifshi salam, kutoa salamu. Wa ahsin fil kalam, imekuja hiyo riwaya. Wa shammit atisan, tumetaja hapo. Wa salaman rudda ihsanan, na urudishe salamu na ufanye wema katika mazungumzo yako. Wa fil hamli awin, na mtu akiwa na mzigo msaidie. Wa madhluman a'in, na aliyedhulumiwa msaidie. Wa aghith lahfana hdi sabilan, na umsaidie yule anayehitaji msaada amezidiwa, na uongoze watu njia. Wahdi hayrana, hiyo maana yake ni moja kwa ajili ya wazn, amerejelea mara mbili. Bil urfi mur wanha an nukrin, hapa ni amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Wa kuffa adhan, kujizuia kutoa udhi watu, hii tumetaja. Wa ghudda tarfan, yaghaddu al basar. Wa akthir dhikra maulana, na ukithirisha kumtaja Allah, dhikrullah kathira. Hizi ndio haki 14 amezitaja katika hizi beti tatu baada ile beti ya kwanza. Ukizihifadhi hizi biidhnillahi taala utakuwa umehifadhi haki zote za njia alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na insha Allah mlango huu wa adabu tariq itakuwa ni kama kusherehesha hadithi hizo tulizozitaja kwa riwaya zake mbalimbali. Kwa tutaanza al-awwalu ghaddu al-basari, kisha itakwenda polepole athani kafu al-adha, hivyo hivyo mpaka mwisho wa mlango. Zile haki tutazungumzia moja baada ya nyingine. Tutajaribu kila kikao kumaliza haki moja au mbili ikiwa ni fupi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.